Asante sana Hilda Foya. Asubuhi ni njema, ni maeneo ya Tabata Sanene hapa. Nipo katika moja ya shule ambazo basi zinafundisha watoto wa kiume na watoto wa kike pia vile vile. Tunaamini kwamba tabia za watoto wetu ukiacha nyumbani, sehemu kubwa sana ambapo wanafundishwa mambo mbalimbali ya maadili ni shuleni. Hivyo tukaona leo katika siku hii ya wanaume basi tupate fursa ya kuweza kuja kuzungumza na walimu hapa, lakini hasa kuhusu tabia za watoto wa kiume. Kabla sijazungumza, kuna kanyimbo hapa kazuri kanaimbwa, tuweze kukasikia
Yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Karume ameukomesha.
Tena tena, again.
Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka. Nasema kwa kinywa halafu kwa kufikiri, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha. Furaha, amani, pe tumaini, kila kwanga wako mwewe nikiburudika, na kupenda hasa hata nikakuthamini, nikilalamika kukuacha Tanzania. Majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Karume ameukomesha. Yenye azimio lenye tumaini, peke yako mwanga wa Watanzania, ninakuthamini hadharani na moyoni, unilinde nami nikulinde hata kufa. Majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha.
Safi sana, makofi kwenu wote. Namna hiyo ni watoto hawa ambao tumeweza kuwasikia nzuri ya uzalendo hasa kuhusu taifa letu Tanzania. Niko na mwalimu hapa tuweze kuzungumza naye machache, lakini pia nikiwa na watoto wa kiume. Bwana, watoto vipi? Hamjambo? Kwema kabisa. Bwana, leo siku ya wanaume duniani, alafu nyinyi si watoto wa kiume bwana? Ngoja nizungumze na mwalimu kidogo. Mwalimu tafadhali. Na watoto wa kiume hapa, ungesogea kidogo ili tuweze kuzungumza kwa kina. Mwalimu unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalimu Philbert Simon.
Mwalimu Philbert Simon, wewe ni mwalimu wa?
Mimi ni mwalimu anayehusika na taaluma, maanake mimi ni mwalimu wa taaluma.
Ala.
Tusiime, ndio.
Okay, vyema sana. Kwa hiyo hatujakosea. Leo ni siku muhimu sana, lakini tunaamini malezi ya watoto wa kiume ni muhimu, na malezi yanaanzia pia vile vile ukiacha nyumbani basi shuleni. Nini wajibu wenu katika malezi hasa tukimwangalia mtoto wa kiume?
Ya, nashukuru ndugu mtangazaji, kwa kweli kwanza tunashukuru kwa hii siku kuwekwa ili kutukumbusha kwamba wanaume na sisi tuna nafasi yetu, lakini cha msingi kwa kweli kwa upande wa shule watoto wa kiume tumewawekea utaratibu maalum. Tuna walimu ambao wanahusika kwa ajili ya kuwashauri pale ambapo wanakumbana na changamoto mbalimbali, lakini kwa sababu pia wanakuwa, unajua mtoto anaanzia la kwanza, kadri anavyokuwa pia kuna mabadiliko yanajitokeza ya kitabia na kimakuzi. Kwa hiyo tuna walimu ambao tunajaribu kuwalea ili kusudi mwisho wa siku wawe wababa wazuri, wawe wanaume ambao wanaweza kusaidia kuiendeleza nchi, kwa sababu tunarithishana. Sisi leo tupo, ila miaka inayokuja ndio watakaokuja kuiendeleza hii nchi. Kwa hiyo tunafanya hivyo kuhakikisha tunawalea vizuri, wanakuwa na maadili mema ili kusudi wawe ni raia wema hiyo miaka ijayo.
Mwalimu, inasemekana sehemu kubwa ya malezi hivi sasa imeachwa kwa walimu na wazazi ni sehemu ndogo sana. Hili lipoje?
Ya, lipo katika perspective mbalimbali. Of course wazazi wengi inaonekana kama kuna gap, lakini ukiangalia vinavyokuja kuchangia, sisi tunakaa muda mrefu na watoto almost kutoka saa 2 hadi saa 9 mtoto anarudi nyumbani, wengine labda unakaa naye ndani humu. Kwa hiyo sisi ndo tuna nafasi kubwa ya kukaa na watoto, ingawaji wazazi wanatusapoti katika baadhi ya maeneo. Kwa mfano sisi huwa tuna utaratibu, tuna diary, tunapokutana na changamoto zozote tunawasiliana na wazazi, kwa sababu mtoto ili awe mtoto lazima awe na yani iwepo pillars kama tatu: mtoto mwenyewe, shule kama mwalimu na mzazi. Kwa hiyo tunapokutana na shida yoyote huwa tunawasiliana na wazazi. Of course wanatoa mchango wao kama wazazi, wanasaidia pale ambapo kuna ulegevu, tunawakumbusha wajibu wao. Ya, wanajitahidi. Nafikiri pia hata jukumu la kuwasomesha watoto wanajua kabisa wana wajibu wa kuwatengenezea future ambayo ni nzuri. Kwa hiyo wana mchango ambao wanautoa.
Ndio maana wanajaribu kuwaleta shule na kadhalika, ingawaje tunaendelea kuwahimiza kama shule kwamba endelee kutupa ushirikiano na wenyewe wa play role yao kama wazazi, ili kusudi mtoto mwisho wa siku apate njia ambayo ni sahihi itakayomwezesha kuwa raia mwema ambaye anaweza kuchangia katika pato la taifa miaka ijayo.
Mtoto wa kiume anakabiliwa na changamoto zipi?
Ya watoto wa kiume hasa ukiangalia kwa kizazi kilivyo sasa hivi wanakabiliana na mambo mengi sana ukilinganisha na wasichana. Kwanza wavulana wengi wana huu utandawazi, naona kidogo unawasumbua, kwa sababu najua watoto wa kiume walivyo asili huwa ni watukutu, ni wadadisi, wanarukaruka sana. Kwa hiyo hizi games na mambo haya ya kisasa unakuta yanawaathiri zaidi kuliko hata wasichana. Lakini sisi kama shule tunajaribu kuwaambia faida na hasara za matumizi ya teknolojia. Ukiitumia vizuri itakupa matokeo mazuri, lakini ukiitumia vibaya pia inaweza ikakutoa kwenye mstari. Kwa hiyo watoto wengi unakuta wanapenda kucheza games kuliko kuconcentrate darasani. Hiyo kidogo wale ambao tunawabaini na kweli wanatuambia, unakuta badala ya kumaliza kazi za walimu kama homeworks na nini, anatumia muda mwingi katika mambo ya games nyumbani. Kwa hiyo tunapowabaini watu kama hawa, tunajaribu kuwashauri namna matumizi bora ya kutumia hizo teknolojia nyumbani, kwa sababu pia ni muhimu, inawaongezea maarifa ya ziada, lakini pia wajaribu kubalance na masomo.
Asante sana mwalimu.
Asante sana.
Shukrani sana. Kabla sijarudi kwako mtazamaji, basi yuko mtoto wa kiume hapa. Big kama mimi yani, mnene kama mimi hapa. Bwana, mpo tayari? Tuonyeshe hii show mara moja kabla sijarudi pale studio. Nataka tushindane ubavu hapa. Ehe, mbona mshangilia, mshangilii? Ndio namna hiyo. Twende. Moja, ehe, twende, twende, twende. Ah! Amenishinda. Huyo ndio mtoto wa kiume basi. Kwa hivyo wenzangu studio, kwa mwendelezo wa mada hii katika siku hii ya leo.
Asante sana Jafari Mponda, na heri ya siku ya wanaume kwako pia.
Naona mabigi mmekutana.
Tumekutana bwana, alafu kanishinda ndugu yangu hadharani.
Umewaangusha hapa studio, lakini asante sana.
Shukrani.